Utukufu katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako ukamwambia Bwana, unatawala milele katika maisha yangu, in the mighty name of Jesus. Mwambie Bwana anaweza, mwambie Bwana isingalikuwa ni wewe, nisingelikuwa jinsi nilivyo, katika jina la Yesu Kristo. Ninakutamani ewe Bwana wangu, ninakutamani ewe mlinzi wangu, kaniongoze katika yote ninayoyatenda, in the mighty name of Jesus. I worship you God, I glorify your holy name. Tunakuinua Baba yetu, tunakupa sifa na utukufu, maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Tawala maisha yetu ya kila siku katika jina la Yesu Kristo. Yehova Mungu wa Israeli, tunakuabudu. Yehova Mungu wa Israeli, tunasema ni asante. Asante kwa sababu ya neema kubwa ambayo umeachilia katika maisha yetu. Asante kwa sababu ya utukufu mkuu ambao umetuonyesha katika maisha haya. Tunasema ni asante mfalme wa neema. Tunasema ni asante Mungu wa miungu. Tumeimba na kusema tunakuinua. Tumesema ya kwamba unastahili. Tumesema ya kwamba hakuna mwingine aliye kama wewe. Tumesema ya kwamba wewe ni Alfa na Omega. Tumesema ya kwamba wewe ndiye mponyaji wetu katika jina la Yesu Kristo. Wewe ndiye Mungu atubebeaye mizigo tuliyo nayo katika maisha yetu. Wewe ndiye Mungu ambaye anatusaidia wakati mawazo yetu yamekwama. Wewe ndiye Mungu ambaye anatusaidia wakati ambapo tunakuhitaji katika jina la Yesu Kristo. Oh, mpigie Bwana wetu shangwe na vigelegele, mpigie makofi ya shangwe, mshukuru Yehova. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Nataka tukawaombee wale ambao ni wagonjwa walio hospitalini, kawaambie Bwana awaponye katika jina la Yesu Kristo. Muombee mtu aliye hospitalini, wale unaowajua, wale ambao huwajui, wale ambao ni wagonjwa. Ambia Bwana wa mbinguni, ninakuomba katika jina la Yesu Kristo ukawaponye watu wako in the name of Jesus. Ukawaponye watu wako in the name of Jesus. Mwambie Bwana wa utukufu, ingilia kati. Wewe daktari wa mifupa, wewe daktari wa mawazo, wewe daktari wa matumbo, wewe daktari wa mifupa, unastahili sifa na kuinuliwa. Bwana wa mbinguni, nyosha mkono wako, kawaponye watu wako katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zako zikatembee mahospitalini, nguvu zako zikatembee vitandani nyumbani, nguvu zako zikatembee magarini, wakati ambapo watu wanapelekwa hospitalini. Yehova, kamguze mtu, kaguze moyo wa mwanadamu wakati ambapo anatembea hospitalini. Yehova, anapomeza hizo dawa, Bwana wa mbinguni ukamguze kwa mkono wako wa uponyaji, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Naomba tukaweze kupigia Yesu makofi mazuri kwa sababu ya uponyaji wake, in the mighty name of Jesus. Mpigie Yesu wetu makofi mazuri kwa sababu ya uponyaji wake, in the name of Jesus. Nataka tukawaombee watu ambao mwaka unaendelea kuisha. Leo ni tarehe 6 Disemba 2020, lakini hawajaona chochote cha kufurahia katika mwaka huu. Bwana wa mbinguni akaguze maisha yao kwa njia ya ajabu, in the mighty name of Jesus. Kamuombee mtu siku ya leo, kaambie Bwana, Bwana wa mbinguni, guza maisha ya huyo dada, guza maisha ya huyo ndugu katika jina la Yesu Kristo. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana, guza maisha ya mtu, guza maisha ya mtu katika jina la Yesu Kristo. Guza maisha ya huyo baba, guza maisha ya huyo mama katika jina la Yesu Kristo. Oh Bwana wa mbinguni, watawale, wasaidie katika jina lako takatifu. Mungu wa mbinguni, wape na neema yako, waguzie maisha yao yakabadilike katika jina la Yesu Kristo. Labda uko hapo na unamhitaji Bwana, mambo yamekuwa magumu, kamwambie Bwana, leo shughulikia maisha yangu kwa njia ya kipekee. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, we honor you, God. We glorify your holy name. Yeah. Inua tu mkono wako kamwambie Bwana, haufananishwi na Mungu mwingine, haufananishwi na kingine chochote. Oh, fungua kinywa chako ukamwinue Mungu, kamwambie Bwana wa mbinguni, wewe ndiye Mungu wangu nitakaye msifu milele, Mungu nitakaye mwabudu milele, Mungu nitakaye kila wakati inuka na kusema unastahili. Oh, hali zimekuwa ngumu, Lakini Bwana wa mbinguni umetuonekania, umetuongoza mfalme wa wafalme, umetuongoza Bwana wa majeshi. Tumeona nguvu na uwezo wako katika jina la Yesu Kristo. Wengine biashara zao zimefilisika, lakini bado Mungu wa mbinguni unawalisha. Oh, mfalme wa mbinguni, wengine walifutwa kazi, lakini neema yako imekuwa pamoja na wao. Mungu wa Israeli, ninakuomba leo ukashuke katika jina la Yesu Kristo, ukatupe neema yako siku ya leo, ukatembee pamoja nasi wakati hali ni nzuri, ukatembee pamoja nasi wakati hali ni mbaya, ukatembee pamoja nasi wakati tunapolia, ukatembee pamoja nasi wakati tunapofurahia, ukatembee pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Tunakuinua, twakuinua, maana ni wewe Bwana. Twakuinua, maana ni wewe Bwana. Twakuinua, maana ni wewe Bwana. Tukuitapo Bwana unashuka. Twakuinua,
Twakuinua, maana ni wewe Bwana.
Twakuinua,
Twakuinua,
maana ni wewe Bwana. Twakuinua,
Twakuinua, maana ni wewe Bwana.
Tukuitapo,
Tukuitapo Bwana unashuka.
Oh, twakuinua,
Twakuinua, maana ni wewe Bwana.
Twakuinua,
Twakuinua,
maana ni wewe Bwana. Twakuinua,
Twakuinua, maana ni wewe Bwana.
Oh, tukuitapo,
Tukuitapo Bwana unashuka.
Shuka sasa,
Shuka sasa, maana ni wewe Bwana.
Oh, shuka sasa,
Shuka sasa, maana ni wewe Bwana.
Shuka sasa,
Shuka sasa, maana ni wewe Bwana.
Tukuitapo,
Tukuitapo Bwana unashuka.
Oh, shuka sasa, shuka Bwana ukaponye wagonjwa.
Shuka sasa, Maana ni wewe Bwana.
Shuka Bwana ukaguze maisha ya watu ambao wanaangamia.
Shuka sasa, maana ni wewe Bwana.
Shuka Bwana ukaguze maisha yetu hapa. Shuka Bwana ukaguze maisha yangu mimi.
Shuka sasa, maana ni wewe Bwana.
Tukuitapo,
Tukuitapo Bwana unashuka.
na kuabudu,
Na kuabudu, maana ni wewe Bwana.
Yesu na kuabudu, na kuabudu,
Na kuabudu, Bwana ni wewe Bwana.
Oh, na kuabudu,
Na kuabudu, maana ni wewe Bwana.
Tukuitapo,
Tukuitapo Bwana unashuka.
Oh, unaweza,
Unaweza, maana ni wewe Bwana.
Yesu unaweza, unaweza Baba yangu, hakuna lile usiloliweza.
Unaweza,
Unaweza mambo yote Bwana wa mabwana, unaweza kuokoa na kudumisha, unaweza kubadilisha maisha ya watu wote.
Tukuitapo Bwana unashuka.
Oh, shuka Baba, shukia watu wako leo, ukawaguze maisha yao, ukatimize mahitaji na matarajio ya mioyo ya watu wako.
Shuka Bwana, ni wewe Bwana. Shuka sasa,
In the mighty name of Jesus, we worship you, God, we adore you. We bow before thy presence today in the name of Jesus.
Maana ni wewe Bwana.
Ah, tukuitapo, Maana wewe Mungu ukiguza maisha ya mtu huwa unaleta mabadiliko. Na kuomba siku ya leo ukaguze maisha yetu kwa njia ya kipekee. Wale ambao wanatusikia wakiwa nyumbani, wakiwa hapa nchini, wakiwa nje ya nchi, wale wanaotusikia wakiwa magarini wanatembea, wale ambao wanatusikia wakiwa kazini mwao, Bwana wa mbinguni, naomba ukashukie maisha yao kwa njia ya ajabu katika jina la Yesu Kristo. Neema yako ikatembee katika hali zote ambazo zinawaguza wanadamu katika jina la Yesu Kristo. Tunakuinua tukisema unastahili. Tunakupigia makofi yetu ya shukrani tukisema unastahili. Tunakupigia makofi yetu ya shukrani tukisema unastahili. Wewe ni Bwana na Mungu katika yote. Tunapolisikia neno lako Bwana wa majeshi, kaguze mioyo yetu ukaibadilishe. Katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Praise team wanapoketi. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kitambo tulizoea kusema salimia jirani yako, mwambie Yesu anakupenda. Sasa siku hizi tunasema muangalie jirani yako, mwambie Yesu anakupenda sana na Yesu anakushughulikia sana. Hallelujah. Amen. Heavens are in the business of blessing you. Heavens are in the business of taking good care of you, and we thank God for that. Bwana asifiwe. Hallelujah. Tuko tuna tangazo moja ya kwamba Jumapili ijayo tuko na Jumapili yetu ya shukurani. We want to thank God for everything that he has done. Tunataka tushukuru Mungu kwa sababu ya yale ametenda. Wadhuo niwekee hiyo flash. Hiyo flash. Flash peke yake. Flash. Flash peke yake, usizime. That. Thank you. Amen. Nasema ya kwamba tunastahili kumshukuru Mungu kwa sababu ya yale mambo yote ambayo ametenda katika maisha yetu kama kanisa na kama watu binafsi. Na tumeona yale mambo ambayo watu wamepitia katika maisha yao, lakini Mungu wetu amekuwa mwaminifu sana ya kwamba sisi tuko hai na tuna mengi sana ya kushukuru Mungu kwa sababu ya yale ambayo amefanya. Na kwa hivyo jina la Yesu litukuzwe, lipewe sifa na liabudiwe kwa sababu ya upendo huu ambao Bwana wetu ameonyesha katika maisha yetu, na tutaendelea kumshukuru na kumuinua kwa sababu ya hilo. Kwa hivyo Jumapili mtu ajiandae vizuri kwa sababu ya shukurani. Tumshukuru Mungu wetu kwa sababu ya matendo mema ambayo ametenda katika maisha yetu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Amen. Today is a good day that God has gathered us here so that we can hear his word, na ili tukaweze kupata mambo ambayo yatatuelekeza katika maisha yetu, ili neema ya Bwana ikashuke katika maisha yetu tunapoendelea kuishi katika maisha haya. Huwa ninawaambia kwamba maisha ni safari na safari ni hatua. Mahali ambapo ulikuwa jana, leo Mungu anafanya muujiza, unakuwa mahali pengine level nyingine mpya. Na kwa hivyo ni vizuri kila wakati uende ukitik kama unaendelea na safari ya maisha vipasavyo. Praise the name of the Lord. Mtu aambie hao watoto wanyamaze ama waondoke hapo kabisa, hili ni kanisa. Na ni vizuri kila wakati kushukuru Mungu, ni vizuri kila wakati kukaa ukitarajia kutoka kwa Mungu. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo leo tunajifundisha somo ambalo ni the natural principles of life. Natural principles of life. Praise the name of the Lord. I'm saying natural because we also have artificial. Natural because we also have artificial principles. Lakini kuna zile ambazo na kiasili zilikuwepo na hazibadiliki. Na wakati ambapo ninaongea mambo ya principles, naongea kuhusu kitu kama utaratibu fulani ambao umewekwa na Mungu kiasili.
Utaratibu ambao umewekwa na Mungu kikawaida, ya kwamba this is natural and it happens that way, na kwamba kanuni hizo ndio principles, kanuni hizo ambazo zimewekwa kiasili, naturally, ya kwamba hazihitaji decoration, hazihitaji maelezo, na hata wakati unapingana nazo lazima zitakuba maisha yako, and they will happen in a certain way ambavyo zimewekwa na Mungu, na ni lazima ziwe hivyo, na hakuna mtu ambaye anaweza akabadilisha. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ya kwamba si rahisi kumuona mnyama kama ng'ombe akipaa. That is a principle. They walk, but they don't fly. Birds will fly, but other animals that don't have wings hazifly. Na wakati ambapo principle fulani imevunjwa ama kanuni fulani imevunjwa, huwa inatafutiwa na wataalamu chanzo au ni kwa nini inafanyika hivyo. They even research. For example, people have sent themselves to research on why an ostrich does not fly. Others will say it is because of their weight. Others will say that that bird does not fly because maybe the wings are not made in a way that it can fly. Lakini principle ya maisha ni kwamba ndege wote wapae, wanyama wengine wote ambao hawana mabawa na wao watembee. Na kwa hivyo leo tukamuona ng'ombe akipaa, tumuone ng'ombe amepitia huku juu angani, tutasema hicho ni kiini macho, tuseme ni magic. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Bwana asifiwe. It is a natural principle of life ya kwamba mwanadamu lazima azae mwanadamu. Na nimesikia mahali ambapo unasikia ya kwamba kuna ng'ombe au mbuzi ambaye alizaa ndama ambaye ana kichwa kinakaa kidogo kama cha mwanadamu. Ati kakifungua mdomo hivi unaona na hiyo meno ni kama ya mzee fulani tunajua. Na watu hutafuta reasons kwa nini it has happened that way. Maana in the natural principles of life kuna vile mambo yamewekwa na ni lazima yafuate hizo kanuni. Praise the name of the Lord. Hallelujah. And that is what we are studying today. Ni zipi hizo natural principles of life? Ni mambo gani hauwezi ukayapiku? Ni mambo gani ambayo hauwezi ukayabadilisha? Ya kwamba vile Mungu aliyaweka hivyo ndivyo yatakavyozalia milele. Praise the name of the Lord. Amen. Ecclesiastes, kitabu cha Mhubiri chapter 1 verse 6 and verse 7. Na tunaweza soma mpaka 11. Hivi ndivyo neno la Bwana linasema in verse 6. The wind goes toward the south and turns around to the north. The wind whirls about continually and comes again on its circuit. Sijui ni circuit ama ni circuit, whichever. But the word of God says ya kwamba upepo huwa unavuma kaskazini na huwa unavuma kusini, na kisha unazunguka kote kote, na kisha baadaye upepo huwa unarudia mkondo wake. When we talk of circuit, na haya mambo mzee anajua kuliko watu wote, ni kwamba hiyo ni kitu ambacho kinazunguka, kinakamilika. Praise the name of the Lord. Wakati ambapo watu wanakimbia marathon, huwa wanaambiwa this is the starting point, kisha wanaambiwa na papa hapa, baada ya mzunguko watu watarudi papa hapa, hapa mmeanzia ndipo mtakapomalizia. Bwana wetu apewe sifa. Hallelujah. One of the principles of life ni kwamba mambo yametengenezwa na Mungu in a circuit, ya kwamba mambo yote yana mwanzo na huwa ikawa ya kwamba mwisho wake ni papo hapo. It will be ya kwamba mahali ulitoka utarudi. Wakati wa mazishi huwa tunasema mchanga na urudi kwenye mchanga.
Maana katika mchanga ulitoka na katika mchanga utarudi. Principle one of life, what goes round comes round. Mambo yanapozunguka yanazunguka na kurejea mahali ambapo yalianzia. Bwana wetu apewe sifa. Haleluya. Hii lazima utaelewa ya kwamba ukifanya kitu leo, siku moja kitarudi kwako. Bwana asifiwe. Ukitenda wema leo, huo wema utazunguka hata ukae miaka mingapi, huo wema lazima utakurudia wewe mwenyewe. Ukitenda ubaya, huo ubaya kulingana na kanuni za maisha ya kibinadamu kama yalivyo katika asili yake, ni kwamba chochote unachokitenda kitazunguka na kitarejea papo hapo kilipoanzia. Neno la Bwana limesema upepo huwa unatembea, unavuma kaskazini, tena unavuma kusini, unazunguka kote kote, lakini unarejea pale pale ulipoanzia. Bwana wetu apewe sifa. Haleluya. Sikiza verse 7 inasema nini? That, okay, verse 7, all the rivers run into the sea, yet the sea is not full. To the place from which the rivers come, there they return again. Sikia ya kwamba maji huwa yanaendelea kuingia katika bahari, na neno la Bwana linasema na bahari yenyewe haijai, maana mahali ambapo mito inatoka, papo hapo mito inarudisha maji. Praise the name of the Lord. All the water that you see in this world comes from the ocean. Sasa watu wengine wataanza kusema you are not informed. Pastor, enda shuleni ukasome. Hiyo inaitwa hydrological cycle. Hydrological cycle of water inamaanisha hivi ya kwamba we have water that is evaporating from the ground ama from the surface water ya sea. Hii ni geography. Sawa sawa. Sasa hayo maji yakienda angani yanaenda yana condense, yanatengeneza clouds. Yakitengeneza clouds, clouds zikiwa heavy zinanyesha. Hayo maji yanakuja kwenye ground, mengine yana infiltrate, mengine yana percolate, yanaenda huko chini, yanakuwa underground water. Mengine yanatembea kama surface runoff, yanaingia kwenye mito, nayo hiyo mito inapeleka hayo maji to the ocean. Na neno la Bwana linasema na hiyo ocean haitawahi jaa, maana ocean ikipewa maji nayo inapea mito, nayo mito ikipewa maji inazungusha, inarejesha bado mahali ambapo ilitoa maji. Praise the name of the Lord. Hallelujah. There is nothing that happens just for the sake. Everything has a cause. Na wakati mwingine mambo yakitendeka huenda ikawa ni kujirudia, yanajirudia, ni circuit imemalizika. Ile cycle imeenda, imekuja, umejipata mahali ulikuwa. Just take a minute. Uone vile mtoto huwa anazaliwa akiwa amejikunja. Huwa ninaona picha zikipigwa za kina mama wakiwa wajawazito. Mtoto huwa amejikunja hivi akiwa kwa tumbo. Akitoka anajinyoosha, unakuruma, unaenda polepole, unaanza kutembea polepole, unakimbia, unaenda unazeeka. Wakati uzee umekuzidi, huwa unaanza kurudi mtoto. Hallelujah. You start going back to where you came from. Bwana asifiwe. Shosho yangu alikufa na 102 years. Na alikuwa paka anarudi kukaa kwa giza vile alikuwa anakaa kwa giza akiwa katika mimba ya mama yake. Alikuwa anaenda anakaa mahali kwa kona, anajificha hapo.
Na msiwashe taa na msiwashe stima. Akae pale kwa giza. Hataki mambo ya picha, hataki mambo ya ulimwengu. Yeye anataka akae vile alikaa akiwa mtoto. Haongei, hafanyi chochote, maana yeye ni mtoto. Unazunguka, widi inazunguka, inapiga maraudi, inarudi mahali ilianzia. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. What does verse 8 say? All things are full of labor. Man cannot express it. Man cannot express it. The eye is not satisfied with seeing, nor the ear filled with hearing. That which has been is what will be. That which is done is what will be done. And there is nothing under the sun, and there is nothing new under the sun. Bwana wetu apewe sifa. Na Biblia inasema hivi, macho hayachoki kuona, masikio hayakinai kusikia. Yale mambo yanayotendeka leo sio kwamba ni mapya, sio kwamba ni mageni, sio kwamba ni kuja yanakuja ni discoveries. Neno la Bwana linasema yale mambo yanayotendeka, hayo mambo yalikuwepo. Hakuna jambo jipya katika ulimwengu. Hiyo ni kanuni ya asilia ya maisha. Another principle of life ya kwamba there is nothing new in this world. Praise the name of the Lord. Madaktari waelewe, askari waelewe, walimu waelewe ya kwamba kitambo kulikuwa na walimu lakini hawakwenda college kusoma, but they were there. What is has been and what is will be. Praise the name of the Lord. Kanuni nyingine ya maisha, there is nothing new in the world. Ati ufikirie utatisha watu kwa sababu wewe unavuta bangi sana. Hakuna jambo jipya umefanya, bangi imevutwa sana. Bangi imevutwa sana. Bangi imevutwa sana. Dawa za kulevya, mihadarati, watu wametumia sana. Ukiangalia picha za 1965, 1960s, wale kina mama ambao walikuwa wakati huo, akina mamangu alikuwa ananiambia mini skirts zilikuwa fashion wakati wao. Kwanza walivalia zile za white, ziko na mifuko miwili, tena sio nyuma, hapa mbele. Warembo wanakanyanga na nywele, wanaume walikuwa wanaachilia afro. Haleluya! Kina Dedan Kimathi walikuwa wanafuga dreadlocks. Pia akina Samson walikuwa na nywele ndefu. It is not you who is starting it. What has been is what is happening, and that is what will be. That is a principle of life. Bwana wetu apewe sifa. Watu wamekuwa wakienda ng'ambo, watu wamekuwa wakisafiri kwa ndege, watu wamekuwa wakienda kanisani, watu wamekuwa wakiimba praise team, watu wamekuwa wakichanga kanisani, watu wamekuwa wakifanya mambo yote ambayo wewe unafanya. Watu wamekuwa wakioa na kuolewa, watu wamekuwa na waume, wengine wamekuwa na wake, na wengine wamekuwa singles. You are not the first one. The word of God says, kanuni ya maisha ni hii. Hakuna jambo jipya ambalo linatendeka ulimwenguni. Mambo yale tunaona yashawahi kuwa, na mambo hayo yatakuwa tena. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. You know, those people who don't know these principles ndio huwa wanasumbua wengine. Yamewekwa hivyo na Mungu ya kwamba lazima yaende yakijirudia, na hakuna jambo geni ambalo litafanyika. Yale mambo tunaona yaliwahi kuwa. People have killed others in the past. Si mnakumbuka story ya Musa? Aliua watu kwa siri, kukafanywa investigations. Akienda kugonga mwingine akamwambia, hey brother, unataka kuniua vile uliua? Haleluya. Wale watu wanaopanga ya kwamba sasa watatamatisha maisha ya wengine, imefanyika mbeleni.
Na hao watu wamesafa kutokana na hilo, maana neno la Bwana linasema you kill by sword, you die by sword. What goes round comes round. Na yale mambo yamekuwa lazima yajirudie. Praise the name of the Lord. Hey, you know what I mean by this? Ya kwamba the word of God says, obey your mother and father so that your days on earth may be increased. What does it mean? You fail to obey your mother and father, and you get children, the wind will blow and come back to you, and you will not be obeyed by your own children. Bwana asifiwe. Haleluya. Kaa tu mkora mkora, hauendi kanisani, hautii Biblia, hautii amri za Mungu. What goes round comes round. Utaitiwa watoto wako tu wakiwa wakorofi. Wherever they will be, watakuwa wakorofi. Wewe utakuwa mkorofi wa kijijini, watoto wako watakuwa wakorofi wa mjini. Maana chochote ambacho kinafanyika lazima kitajirudia. Haleluya. Ishi hayo maisha yasiyo ya kutulia. Chochote ambacho kipo lazima kitajirudia. Hata kama hakitajirudia kwako, kitajirudia katika vizazi vyako. Jifanye mang'atu. Bwana asifiwe. You know I'm saying that because there are people who think they are more important than other people. Hello? Juzi niliuliza mtu nikamuuliza, surgeon, daktari ambaye anafanya upasuaji na kinyozi, anafanya upasuaji wa akili na kinyozi, ni nani mtu wa ajabu? Akaniambia, wewe pastor, hapana cheza na udaktari. Nikamuuliza mbona? Akaniambia huyo ni mtu wa heshima, daktari mtu wa heshima. Na ni kweli. The word of God says give honor where it is due, but it does not say to who. Honor should be given to everybody. Bwana wetu apewe sifa. Nikamuuliza, haya, na huyo daktari muhimu anayefanya upasuaji wa kichwa na anapasua ndani na ana uwezo wa kuangalia akili na kuishona, huyo daktari kwa nini hajinyoi? Yeye anafanya upasuaji wa ndani na anauelewa vizuri wa akili na mambo yote na viini vyote na mifereji yote ya damu ndani ya kichwa, lakini ukimpatia mashini ya kunyoa hawezi. Hata watoto wake anapelekea kinyozi. Meaning another principle of life, lazima utamhitaji mtu mwingine hapa ulimwenguni. Bwana wetu apewe sifa. Hata wewe Mary ni saluni, lakini nikikupata kwa saloni yako ukiwa tu umekaa ati ni vizuri, ati na kioo, ati unajaribu kujisonga nywele, tutajua kuna kasoro, maana unavuja kanuni ambazo zimewekwa na Mungu. Ni lazima watu wakuwe in need of each other. Lazima wewe unihitaji, lazima na mimi nikuhitaji. And that is where we fail in life. Praise the name of the Lord. Policemen think that the law belongs to them. Na kwa hivyo akikupata mahali anakuita raia, anasahau pia yeye ni Kenyan. Na siku hizi tumeona hivyo ya kwamba wale wanafikiria ni bora kuliko wengine, they have suffered a lot. Kuna footage nimeona, sijui ya wapi, wale askari wa huko Voi ambao walikuwa wanahangaisha wanafunzi wa university, wanafuatwa maana walichapa hao wanafunzi. Na Zaki Kinuthia CAS wa education akasema lazima wafuatwe na wahukumiwe, maana wanajulikana ni kina nani. They are supposed to keep law and order, but not beating people up. We need each other in this life. Na hiyo ni kanuni ya maisha. Haleluya. Nimesema daktari ambaye anatoanisha mtu, anapasua, anatoa matumbo, kile kibaya anatoa, anatupa, nguo yake ikiraruka anapelekea fundi wa cherehani. Which is harder? Ni nini ngumu, kushona nguo na mwili wa mtu? Oh, mmeshangaa leo. Nini ngumu?
Mwili wa mtu kushona CS, unapasua, unatoa mtoto, unaweka kando, nakatakata, alafu unarudisha vile matumbo yalikuwa, alafu unaambia mama na usijikuje, usifanye, usiinue vitu ngumu. Ni nini ngumu hiyo? Na kushona kabrausi imeraruka tu hapo kwa tumbo. Lakini wewe daktari, kabrausi kakiraruka, oh teira, nishonee hii nguo, sijui itaingia namna gani. Teira anakuambia tulia, hii ndio kazi yangu. Unanyamaza, unatulia, uone vile kazi huwa inafanywa. In the principles of this life, you must need another person. Na hakuna wakati haitakuwa hivyo. Praise the name of the Lord. Pigia Yesu makofi mazuri, haleluya. Wakati ukielewa hizo kanuni, utajua kwa uhakika hauna haja ya maringo. Utajua kwa uhakika hauna haja ya kukanyanga kama wengine wanapumua hewa yako. Oh, praise the name of the Lord. Hallelujah. Lazima utajua ya kwamba unahitaji fundi wa kiatu. Lazima utajua ya kwamba unahitaji huyo mtu wa vyuma. Maana hata kama wewe ni injinia wa stima na nini, hauwezi ukatengeneza sufuria. Lazima utahitaji na yeye fundi wa stima. Wa sufuria atengeneze sufuria. Can we go to the book of Philippians chapter 2? Philippians chapter 2 verse 2 and verse 3. Principles of this life. Na hapa nataka tujifundishe mambo machache. Tumeangalia the principle of the water and the wind. Ya kwamba mambo yanazunguka yanarudi mahali yalikuwa na maisha yanaendelea hivyo yalivyo. Hizi box tunanyoa zilinyolewa kitambo, ni kurudi zinarudi. Bwana asifiwe. Si unaona tu kulikuwa na kagrupu ya watu ilikuwa inatembea hivi, mabouncer. Eh? After some few generations tazunguka sasa na watu wana bounce miguu yote miwili. Ni kuongeza tu, ataongeza huo mguu mwingine, atakuwa ana bounce hivi. Lakini sasa wale walikuwa wanatembea moja tu, lakini wengine watakuja watabounce yote miwili. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nothing new in the world. Yale mambo yalikuwa ndiyo tunayoyaona sasa, na siku zijazo yale mambo yatakuja mara nyingine. What does the Bible say in the book of Philippians chapter 2 verse 2 and 3? Fulfill my joy by being like-minded, having the same love, being of one accord, of one mind. Let nothing be done through selfish ambition or conceit, but in lowliness of mind, let each esteem others better than himself. Sijui kama hiyo Kiswahili itaingia. Timizeni furaha yangu kwa kupendana mmoja na mwingine. Principle of love. Hiyo haitawahi badilika na haitawahi enda kwingine. Hata upepo uvume wapi hadi wapi. If you want to be loved, you must love. Hallelujah. Kama unataka kupendwa, lazima upendane. And it is a principle of this life. A very natural principle of life. Hamna mtu ambaye atakupenda kama wewe ni mtu wa chuki. What you plant, that is what you sow. What you sow is what you reap. What you plant is what you harvest. That is what the word of God says in Galatians chapter 6, verse 7. God is not mocked. Whatever you sow, that you will reap. Hallelujah. Panda upendo, uvune upendo. And how do we do that? The principle of love. Ni hayo tu mambo tumesema. Unanihitaji na kuhitaji. Kuna watu huchukia watu kwa sababu ambazo hazipo. Unaniangalia tu unanichukia na unahama kanisa. Unaulizwa na watu nilifanya nini? Huyo pastor anaongea matope. Kila akisimama mbele ya watu anaongea biogas.
Mimi niliona sitavumilia pale. Kila Sunday tunaitishwa pesa. That is a principle of life. Ya kwamba for you to be loved, you must love somebody. Na Biblia inasema hivi, God will wait until you love one another that he may command his blessings. You will stay unblessed until the principle of love is met. Bwana asifiwe. Wale watu mnateseka katika familia zenu kwa sababu ya shida na matatizo, angalieni vile ambavyo mnatimiza furaha ya Mungu katika kanuni ya upendo. Si ni neno la Bwana limesema, nafanyeni furaha yangu itimie kwa kuhakikisha ya kwamba mnapendana ninyi kwa nyinyi na muwe na wazo moja. Another principle, natural principle, you must be of one mind. Na hiyo ni ngumu. Hiyo ndio jambo ambalo ni ngumu zaidi katika maisha. Watu kuwa like minded. Si tunataka kupanua hii kanisa kidogo? Kuna mtu mwingine anashindwa, inapanuliwa, space haijajaa. Why expand? I mean, why don't we do something else with that money? What because of this man? What is he talking about? Why is he so much in like greed? Anataka tu kanisa lionekane kubwa, lakini yeye hajaona hata space ile iko haijajaa. Like mindedness. There are people whose money is with advocates. Pesa ziko na mawakili za familia fulani, maana wazazi wameondoka, but they have failed to meet the principle of like-mindedness in life. Hawana makubaliano ya kimawazo. They will never do anything together. Bwana wetu apewe sifa. Haleluya. Mbona familia zinapigana? Lack of this principle haitimizwi. Mimi nataka kununua gari, mke na yeye anataka tununue ufa. Unataka kujenga, naye mke anataka umpeleke Zanzibar akastarehe. Anataka kwenda out. Praise the name of the Lord. Na wao watoto wanakuja wanasema leo tunataka chicken. Naye mama anasema nataka fish. Naye mzee anasema nataka mrenda. Yaani hakuna mawazo yanayofanana. Praise the name of the Lord. When that happens, people keep fighting. People keep disagreeing. People keep disorganized. Bwana wetu apewe sifa. Kwa nini kanisa kama hili haliendi? Kwa sababu watu hawana wazo moja. Watu wakiwa na wazo moja, Mungu anaachilia kinachohitajika. Lakini wakati akiachilia, kama mtu ako na wazo lake tofauti, watu wataenda kwa njia tofauti, na ni lazima Mungu agoje mpaka wakati mtakapokubaliana ili aachilie mnachokiitisha. That is why sometimes we pray and then we say, let us now pray a common prayer. Kila mtu ajiombee, nenda mbele za Mungu, kila mtu ambia Mungu ya kwamba ninakuhitaji, lakini pale mwisho tunasema let us pray. Kwani hamkuwa mnaomba wakati mlikuwa kila mtu anaongea? Bwana asifiwe. Lakini unapata ya kwamba wakati mtu principle of like-mindedness imeletwa na Mungu ameiweka hivyo naturally, ya kwamba wakati ambapo hamtawahi kubaliana, even development haitawahi fanyika. This principle has been broken in our country. Na ndio maana unaona kuna watu hospitalini hawakunywi dawa, maana wale walipewa dawa wawapelekee, wao hawana mawazo kama ya yule alifikiria ya kwamba wagonjwa wanahitaji dawa, na kwa hivyo akipewa anazibadilisha, anauzia private pharmacy.
Kwa sababu ya kukosa wazo moja. Si ulisikia president wa nchi hii akisema ya kwamba politics za Kenya ni lile, na kwamba yeye anakimbia na kamuti na ameenda kupatia deputy, lakini deputy na yeye ati akipewa anakimbia the wrong direction, meaning they are not like minded. Kuna tofauti. And what happens? Watu wote katika nchi tunakaa hivyo, watu wote wanakaa wamechanganyikiwa. Bwana wetu apewe sifa. Haleluya. Haya, yaani watu mnaonaga tu mambo yakifanyika na huwa hamfikiri ni principles za maisha ambazo ni very natural na ni lazima zitimizwe ili jambo lifanyike. Haleluya. Wangapi wanakubaliana na mimi leo? Ni wangapi tuko na like minds today? Unajua sasa hapo Mungu anaweza akaamrisha baraka basi kama tunakubaliana. Wakati ambapo hatukubaliani kimawazo, Mungu hawezi akaachilia baraka, maana tutapigana. Praise the name of the Lord. Haleluya. Kwa nini kwenu, kwa nini kwetu hakuna family gatherings, annual meetings? Because you people are not like minded. Kila mtu ako na familia yake na mambo yake. Kila mtu ako na biashara zake na mambo yake. Na kwa hivyo you will never meet for a common purpose. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Si ni Biblia imesema hapo? Imesema nini? Fulfill my joy, being like-minded, having the same love, being of one accord, being of one purpose. Si niongee kidogo hapo ya kuwa na one love. How can people be of one love? Hiyo ni principle nyingine muhimu sana ya one love in this life. Very natural. Ile siku tutagundua ya kwamba unakuja kanisani ili ukifa Pastor Dan akuzike, ili members wa Springs of Reconciliation wakuje mazishi kwenu, we shall know we are not of one love. Hallelujah. There are people who come into your life kwa sababu kuna kitu wanapata kutoka katika hayo maisha yako. In one way or the other, utakuja kugundua ya kwamba huyu sio kunipenda, ni kunitumia, huwa ananitumia tena vibaya. Anakuja kwangu wakati ananihitaji, anakuja kwangu wakati ako na njaa, anakuja kwangu wakati amerarukiwa. The principle of life is you must be of one love. Lazima umpende mwingine na yeye akupende. Bwana wetu apewe sifa. Haleluya. Hauwezi ukakuwa wewe ndiye my best friend, lakini haunipendi vile nakupenda. Wewe nakupenda vizuri, wewe unanipenda vibaya. Kila siri yangu nikikupea, unaenda kuambia watu wote mtaani. Ukijua weakness yangu, unaenda kuihubiri. That is not one love. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Si sasa mnapima marafiki zenu ni kina nani? Mama Eric ameniambia juzi ya kwamba amekuwa akisaidia kijana fulani, na ninajua, na ni mimi nilimwambia go ahead, do it. Kwa sababu mama ya huyo mtoto hana shughuli na mtoto, chukua mtoto, Mungu atakubariki. Atakubariki. Kwa sababu ambacho huwa kinazunguka kitarudi wapi? Kwako. Na wewe mtoto wako atapata mtu tu amsaidie one day. Na hata kama hatahitaji msaada, atapata tenders bila kujua zilitoka wapi, za supply ya kile anahitaji, ya kujenga barabara. Mambo mengine yanalipwa kwa njia ya siri na Mungu ambayo sisi hatuwezi tukaelewa. Praise the name of the Lord. Lakini yule kijana siku moja juzi, hii wiki imepita, ameona mahali pesa zinawekwa, ametoa hizo pesa, ameiba. That one is a friend whom you love but doesn't love you. Praise the name of the Lord. Hallelujah. You know, mimi huhubiri ya kwamba In a very simple way. I don't like complicating things so that people can understand. Alafu nikuambie, hii ndio inafanya watu waweke wengine kwa septic. Maana unafikiria unaoa mtu kwa sababu ni mrembo na ni mzuri, na kwamba ati when you see each other your heart sparagasha, but the person wants to eat you up. Anataka ajue hizo tikatika zako atamiliki namna gani. Anataka ajue hilo shamba atamiliki namna gani. Anataka ajue na hayo manyumba umejenga ya magorofa atamiliki namna gani. Kwa hivyo wewe ukilala, anabaki na mafaili kule kule sitting room akiangalia, haya mali ni kama milioni 2, nikiongeza hizi zingine ni milioni 5, ni milioni 12, milioni 12. Hili jinga likifa leo na mimi ninakuwa tajiri. Maana the principle of one love has been broken. It is not everybody who loves you. Bwana asifiwe. Acha kushindaga ukituuliza ati wewe utatoa adui wapi? Kwani sisi tunatoa wapi? Sisi tunatoa maadui wapi? Maadui wako tena kwa wingi. Bwana asifiwe. Wewe hujui kuna mtu anakuona ukiwa umevalia smart, anafikiria kukunywa sumu. Hakuna watu umepita tu amesema, na ni kupita tu umepita. Huyu anaonanga kama witeithie ni yao. And you have not even said hi. Haujawasalimia, haujasema chochote. Mzee tu mtu amekupata umesimama kwa plot yako. Tena ulilonunua kwa pesa zako, jasho lako wewe mwenyewe, amekupata umesimama hapo, umemsalimia, ameenda kama amekupita amenuna. Unashindwa shida iko wapi? Akifika hapo chini anasema, no nginya arũgame hau tumenye buroti ni yake. Yaani kuna watu anasikia kama anaweza sababisha mlipuko, wale watu wengine waondoke, yeye akabaki. Maana watu hawana one love. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Yaani ndio maana hatuwezagi kusaidiana, tunamalizana. We work towards destroying each other rather than being a blessing to one another. What does the Bible say in verse 3? Let nothing be done through selfish ambition or conceit, but in lowliness of mind, let each esteem others better than himself. Waone wengine muhimu kuliko wewe. Si mimi najua kuna watu kanisani, lakini si hapa kwetu. Si hapa kwetu. Kuna watu wanafikirianga kama sio mimi. Mzee mtu anakuja anasema kama sio mimi hiyo kanisa. Oh. Huyo pastor angefunga kitambo. Huyo pastor angefunga kitambo. Analingia watu kiatu ambacho nimenunua mwenyewe. Nitamuitisha hicho kiatu changu tuone atalingia nini. Esteem others more than you esteem yourself. Wainue wengine kuliko unavyojiinua. Bwana wetu apewe sifa. Haleluya. Hiyo praise team haikuwa na lili, haikuwa na huo utukufu. Hebu uone hata leo nitawaambia niko na sore throat. Uone vile wataimba. Mtu anakuja hapa anasema, Bwana asifiwe. Leo hatutaweza kuwa pamoja kwa sababu nina. Halafu akiwa ametulia huko ndani, unasikia Bwana wa mabwana ainuliwe. Unasikia mtu ametoa sauti nzuri. Yule alisema ako na sore throat. Unajua huyu mtu alikuwa anaona, anataka kupima aone tunaweza tukafika wapi kama yeye hayupo. Principles of this life, ni lazima ujue kuwainua wengine kuliko unavyojiinua. Bwana wetu apewe sifa. Hallelujah. Can I speak to politicians for a minute? Niwaambie nyinyi mlikuja mkatuambia you have servanthood leadership. Paka majina mazito mazito.
Leading from the front. Nimeungulika sana kuona barabara zenu hazitengenezwi. Nimeungulika sana kuona in the 21st century watu hawana stima hapa kwetu. Nitahakikisha ya kwamba kila mtoto amesoma. Ai, goja paka uende kwa ofisi kuomba basari. Mama, huwa unafanya nini? We shukuru Mungu. Hata uko na mahali utapata kitu. Kuna wengine mama ni orphans na ndio kwanza tunapatia. Alafu list ya wale wamepewa basari ikitoka, unapata ya kwamba kuna mtu ni milionea lakini amepewa pesa nyingi kuliko watu wengine. Maana wanasema Wakorino hujuana kwa vilemba. Hao watu wanaopendelea wenzao kuliko wanavyopendelea wale ambao wanawahitaji, wanajiinua kuliko vile wanavyoinua watu wengine. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Yaani kuwa mang'aa tu ya aina hiyo. Ati watu wanakaa bila maji miaka 5. Alafu unaambia watu nichagueni tena. Ilikuwa sasa, si kuna mtu alisema hivyo kwa TV ati miaka 5 ambayo ati watu nikifanya campaign walisema nitasaidia watu aje na hata kwetu hakuna choo. Ati sasa wakati alimaliza miaka 5 alirudi akaambia watu, hiyo miaka 5 ya kwanza ilikuwa ya kujenga choo kwetu. Sasa nichagueni na nyinyi niwajengee kwenu. Yaani kuna watu kafiri kabisa, hata hawakufikirii katika maisha haya, wanajiinua wao wenyewe. Na neno la Bwana linasema wadhanini wengine, wainueni wengine kuliko mnavyojiinua nyinyi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hapa level 5 nilikuwa na daktari rafiki yangu. Nilikuwa namhurumia sana sana, daktari wa watoto pale level 5. Na mimi unajua huwa ninaenda, si mnajua ninaendaga tu, sio tu kwenda nikiwa mgonjwa, kuhurumia wagonjwa na kuambia Mungu awaonee huruma. Naenda hospitalini na shida hizo maofisi za madaktari. Kama hii wiki tumepanga tena, tunaenda na pastors wengine wawili hapa, tunaenda tena police station. Na hakuna kesi iko huko, na hakuna kitu kiko huko. Mnaenda tu mnaita OCS, mnamwambia mnataka kumuona. Anaingia kwa ofisi, unamwambia ha mkubwa, hii kijiji inaendelea namna gani? Ni nini unaona imekusumbua sana? Ili tukiomba tunakuombea na wewe. Sasa yule daktari level 5 nikienda kila wakati anasimama, akiona mama amechanganyikiwa anakuaga pale kwa watoto. Akiona mama amechanganyikiwa anaenda anamuuliza mama, unataka kusaidiwa namna gani? Huyu mtoto wako amepimwa joto, amepimwa kilo. Anaguza mtoto, anaenda anazunguka huko. Wale wengine inafika saa ya chai, wanaenda kunywa chai, daktari anabaki pale. Inafika saa ya lunch, daktari anabaki pale. Paka kina mama na watu wale wengine wanamuonea huruma, wanamletea kajuisi ya kunywe. Yaani yeye amesacrifice maisha yake yote ili watu wengine wanufaike. Kuna wakati nilienda nikapata amefura miguu kwa sababu ya kusimama na kutembea. Yaani when she is on duty hata hautapata laini hapo. Amejitoa mhanga. Na tuna madaktari wengine wengi kama hao ambao maisha yao wamepatiana kwa watu wengine. Tuna askari ambao tumeona hata wakivusha wengine barabara, wakati wengine wanatuhumiwa kwa sababu ya kuwachapa wengine, wengine hata wanabebea kina mama watoto na bags wawavushe barabara, wengine wanasaidia watu kufanya mambo mengi. Kuna watu katika hii dunia ambao wanatimiza hizi principles. Mungu anasema wahesabu na wengine kuwa wa maana kuliko wewe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mimi hata kama nawaombea Mungu anawabariki, hakuna baraka yangu hata moja, zote ni za Mungu. Na kwa hivyo sifai kuwa muhimu kuliko wewe. Ni kwa neema tu mimi ni pastor. Ni kwa neema tu niko na kibali. Nikiinua mikono Mungu anajibu maombi. Ni kwa neema tu Mungu amenifanya nisimame mbele yenu nihubiri. Hata mwingine akisimama hapa labda na atakuwa na ufunuo zaidi Ni lazima tujue katika ulimwengu huu watu wengine, kanuni ya maisha, wanafaa kuonekana bora kuliko jinsi ninavyoonekana. Praise the name of the Lord. Kama unaamini nami sema amen. Haleluya. Kanuni nyingine tumeambiwa be of one accord. That is, be of one purpose. Sasa hapa ndio getu na washirika wetu. Niwaulize, vile tunafanyanga hapa, tuko na purpose moja? Kama sasa on Sunday we have the Thanksgiving. Is it everybody who has that purpose on Sunday? Is it everybody who will come for that purpose? When we are worshiping, is that the purpose for everybody? When we are visiting the sick, is that the purpose? Are we doing it in one accord? Wakati tunapokuja hapa kanisani tunasema tunamtafuta Mungu. Je, wote ni Mungu tunatafuta ama wengine ni hizo selfish ambitions tunatafuta? Wewe ukipata unachokitafuta unasonga. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio ulisikia tukisema wewe kama ni member wa praise team saa 3 hapa. Ikifika saa 3:30 hujafika. Wakati umekuja tulia tu, leo sikiliza kwa uzuri. Usiguze kitu. Acha na wale ambao walijitolea kuja mapema wafanye hiyo kazi. Kwa nini? Kwa sababu principle ambayo ni natural ya life ni lazima inasema hivi ya kwamba watu kama wanataka kufanikiwa na wafanye jambo wakiwa na purpose moja, lengo liwe ni lile lile. Haleluya. Na unajua sio kanisani tu, kama hamna lengo moja katika familia, you will go nowhere. Kama hamna lengo moja katika viwango vyote katika nchi, you will not go anywhere. Bwana asifiwe. Kwa nini watu wanaenda honeymoon wanakuja kama mtu hayuko na yule mwingine, mnaoana, mnaitana sweetie, baby? Na siku hizi sijui kwa nini watu wakioana wote wanakuwa watoto, hakuna mtu mzima, hakuna adult, ni baby wote. Baby, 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 baby. Na andũ mekwendwo mahikania makagũraga baby show na tũcuka twa kũhumbĩra mwana, tondũ andũ othe mahika, we wĩ baby, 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 baby. Kwa nini bei zinapigana? Oh yeah. Ama ni vita ile tu ya watoto. Bei, mnapigana kwa nini mabei? Bei, kwa nini mnapeana sumu bei? Mabei, kwa nini mnauana mabei? Watu wangapi wamerogwa na wenzao? Watu wangapi wamepangiwa njama za kupigwa na wakora na watu ambao waliwaoa na watu ambao walioleka kwao? Watu wangapi wamekatakatwa na wenzao? Ni kwa kuvuja kanuni za maisha ya uhalisia. Lazima yazunguke yarudi yalipoanzia. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Unajua nimeambia watu jana mahali tukiwa kwa harusi mahali, nikawaambia ya kwamba wengi wetu, na mnisikie hivi wale watu mmeoana mko nyumbani, misingi ya ndoa zetu ilikuwa uongo. Na kama hatutajifundisha, we rededicate our marriages now because your partner has known the lie. Umevumbua ule uongo, ulidanganywa, ulikuwa uongo. Aha. Najua wakati wetu kulikuwa kumekauka sana. Mimi ninajua nilienda kutembelea msichana kwa koti la mtu mwingine, aone kama uko juu kidogo. Yaani yule mtu ukimuoa anakuja anatafuta ile koti ulikuwa nayo kwao, anaitafuta kwa line. Hakukuwa na wardrobe, tusidanganyane, ni hapo tu kwa line hapo mzee, hapo juu. Ama kikato ni hapo ya nguo chafu, na ikikaa sana mchwa wanakula kato ni wanafikia nguo. Ni mnaona hii?
Kana ũgakora twana twambia na kũu thĩ. Hiyo ndio maisha. Tulidanganyana. Paka unajaribu, paka kasimu nikakuomba. Unaandikia mtu message ya kupatie pini tu, umeblock simu yake. Na unaenda una shida ukiangalia watu hivi unapiga. Maana simu pia ni ya kuomba. Tulidanganyana. Wakati mrembo akikuja kutembea kwako Kalita, unaomba rafiki yako TV unaweka kwako. Mnakuja kuochi afro. Akienda unarudisha TV ya wenyewe. Yeye agioka hii na hii. Unamwambia iko kwa fundi. Yaani uongo, uongo juu ya mwingine. Mama Kiria, kwani umeona kitu kama hiyo? Ama ile ka TV ilienda sikujua ni mtu nilirudishia TV yake. Haleluya. Bwana asifiwe. Paka tunapigwa picha ukiwa umeegemea kagari ya mtu, Kasubaru. Kasubaru Legacy. Umekaa hivi na umeshika funguo hivi na ni safi ya roko. Mtu aone uko na gari. Alafu unaweka online Instagram. Alafu akikuja kukuona vitethi anakutana na wewe ukiwa na mafondoe. Umevalia maviatu mafondoe. Yaani uongo ndio msingi wa maisha ambayo tunaishi. Ni lazima mtu abadilike. Praise the name of the Lord. And therefore we need to rededicate our lives. Bwana asifiwe. Haleluya. Si kina mama mnajua ile uongo yote mlidanganywa. Mimi niliambia Magi kwetu ni wapi? Nyahururu huko Thomson Falls. Kimwambia Thomson Falls anafikiria maji yanaanguka hapo kwa cube, hapo nyuma ya cube. Thomson Falls. Na tu wakati ile siku tulienda, acha nikuambie, ile siku tulienda Nyahururu na Magi, nilihakikisha mara ya kwanza nimempeleka Thomson Falls. Ati ili ainikirisi ule upendo ananipenda kwa mundu ragutwara kirurumo ni mundu muhuthu. Baadaye ndio huwa unarealize hata kukula ni ngumu, hata kuvalia ni ngumu. Ndio unasema mimi kwetu sikuwa nimeua, ninaweza rudi kwetu na ni survive. Maana yote yalikuwa ni uongo. Principles of life. Hata ukidanganya, hata ufanye nini, maisha yako ya uhalisia yatakuja siku moja kukua open. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Naona mmechoka. Tusimame twende nyumbani. Naona mmechoka. Ukisikia umesema haleluya na watu hawasemi amen, lazima waamke. Bwana asifiwe. Simusimame tuombe twende nyumbani. Lakini ni vizuri kujua ya kwamba kuna mtu mmoja katika kitabu cha Acts chapter 8 verse 18 and 19. Alikuwa anaitwa Simon, alikuwa magician. Simameni. Simameni, hakuna kutukai tena. Mimi niliwaambia ukichoka tunaahirisha, tunaendelea the following Sunday. Weka tu muziki pole pole tu ya worship kidogo. Kuna mtu alikuwa hapo anaitwa Simon. Simon alikuwa katili sana. Akina Philip akaomba, akaokoka kule Samaria. Na yule jamaa alikuwa magician. Wakati Philip alihubiri akaokoka. Nao wakati Petro alisikia hivyo wakaenda. Wakati walimuombea akakuwa delivered. Lakini akaona wakiwekelea watu mikono wanajazwa Roho Mtakatifu. Naye akawaambia, nataka muniuzie hiki kipawa. Niwape pesa muniuzie kipawa. Nami nikiwekea watu mikono, nguvu za Mungu zinashuka. Praise team. Wakamwambia, may you perish with your money for thinking that you can buy the gift of God. Praise the name of the Lord. It is important that we realize that we need to consider others better. To consider that we are not supposed to look better than other people and not to be selfish in this life, so that our God will bless all of us in the name of Jesus. Principles of life. Yale mambo yanazunguka yatakuja kurudi.
Unalolitenda leo kwa mwenzako, liwe nzuri au baya, siku moja litakurudia. Hizo nguo unazovalia, siku moja utaziona zikivaliwa na watoto wako. Siku moja utaona watu wakikutukana jinsi ambavyo wewe unatukanana. Maana chochote unachokifanya katika maisha haya lazima kitakurudia. Neno la Bwana linasema ya kwamba mahali ambapo maji huwa yanatoka, papo hapo maji huwa yanarudi. Maisha ni ya mzunguko. Chochote unachokifanya lazima kitakuja siku moja kucheza na kirudi katika maisha yako. In the name of Jesus. Nataka tuwekewe wimbo moja. Natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu, kufanana mani, kufanana na natamani siku zote maisha ya siku zote za maisha, kuinuliwa tamani, kuinuliwa na kuinuliwa tamani, kuinuliwa na siku zote za maisha, siku zote, siku zote za maisha yangu, siku zote,
Zote za maisha yangu.
Father, in the mighty name of Jesus, we worship you, we give you glory. We adore you because you are the Lord and God. We pray that, Lord, you may help us to understand that we need each other in this life. That, Lord, if we have one love, you will command your blessings. That everything we do requires us to have one purpose. And we pray that you may help us to regard others more than we regard ourselves in the name of Jesus. And that we shall not do anything because of our selfish ambitions. That I will not preach for selfish ambition. That we shall not sing for selfish ambition. That we shall not serve you for selfish ambition. That we will not engage other people in our lives for selfish ambitions. But Jehovah Father, we shall do it for the glory and honor of your name. In Jesus' mighty name. Na askari waone raia wakiwa wa muhimu, na madaktari waone wagonjwa wakiwa muhimu, na wachungaji waone wale wanaohubiria wakiwa wa muhimu katika jina la Yesu Kristo. Wale wanaofanya kazi katika ofisi za umma wakawaone wengine ambao wanahudumia wakiwa muhimu kuliko vile walivyo muhimu katika jina la Yesu Kristo. Na tuone ya kwamba kila mtu anamhitaji mwenzake katika jina la Yesu Kristo. Ninakuinua na kukuabudu, maana wewe unastahili sifa na kuinuliwa katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Amen and amen. And may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of our God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. God bless you. I invite you for the Thanksgiving on Sunday. Prepare yourself well.